Mawakili, mimi Tanganyika Law Society, tulisikia kutoka kwa vyombo vya habari, tukapata taarifa kutoka kwa mawakili wenzetu na vyombo vya usimamizi wa sheria. Kwa hiyo tukafuatilia kwa sehemu jana, lakini tumeamua kuteua timu ambayo itafuatilia kwa haraka hicho kisa na kuweza kuhoji wahusika, alafu tujiridhishe na kilichotokea, alafu baraza la uongozi la chama chetu lichukue hatua madhubuti. Kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza pale, lakini hatuwezi kuyatolea tamko sasa hivi mpaka tutakapokuwa tumepata ukweli. Kwa hiyo sisi hatutamwonea mtu wala hatutamwonea mtu aibu wala hatutampendelea mtu. Tutafuata utaratibu za sheria na haki kuhakikisha kwamba haki inachukua mkondo wake, maadili ya mawakili yanasimamiwa, haki za mawakili na heshima yao pia inasimamiwa, na taratibu zote zinazohusu sekta hii ya haki zinafuatwa kama inavyopaswa. Na tuendelee kusisitiza tu kwamba wale ambao wanakiuka maadili na wale ambao wanajihusisha na vitendo ambavyo sivyo, wengine wakijifanya kama ni mawakili, basi wajue kwamba safari hii hali yao ni mbaya. Kwa hiyo naomba tutatoa taarifa rasmi baada ya kamati tuliyoiteua ya watu wanne kukamilisha kazi yao, na tutajulisha umma hatua ambazo Tanganyika Law Society imezifanya. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.